Thank you, thank you kwa kunipatia hii microphone. Mi naitwa Mheshimiwa kutoka kule Nyali, unaelewa? Mimi niko kwa contest ya kuwa MP pale hivyo Nyali 2027 na chama ni UDA, unaelewa? Mimi ni two term. Two term. Unaelewa? Na ni mimi nimejitakia hivyo. Wewe ukikuja na ODM tutakusikiza, ukikuja na DCP tunakusikiza. Si tumesikiza president. Sasa mimi niko na ajenda saba muhimu. Mimi naitwa Bramos ama Derek Mungata kutoka pale Mombasani, Nyali, na ni mimi naingia pale ubunge juu nimewaka moto mbaya sana, unaelewa? Wakati huu ni wakati wa Gen Z. Ukipitwa na wakati huu, wewe utaikuwa kiongozi tena hii taifa, unaelewa? Na tunachafua bana, mnaelewa? Sasa acha nikuambia, hakuna cha chama cha Gen Z. Gen Z ni mtu kivyake, unaelewa? Saa hii tumeona kitu moja inaendelea, ati wewe kama una support hawa watu wengine, wewe si Gen Z. Kama una support Ruto, ati wewe ni goon. Hapana, hatutaki ujinga. Gen Z kitu ya kwanza ni kutoka ni miaka, unaelewa? Ni mtu ako na miaka 25 and below, unaona? So mimi ndio nisimame hii kiti. Kitu ya kwanza niliona hii story ya affordable houses. Wacheni niwaambie, mimi sitaki mtu anakuja kukashifu kazi ya mwingine, mtu akuje ongea kazi yake. Mimi ni supporter wa government, kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza, affordable houses. You guys, mimi sina nyumba juu sifiki bei. Wewe uko na nyumba? Wewe. Sikiza, nyumba si ya kupeanwa. Nyumba ni ya mtu anafika bei. Huku unajengewa nyumba upewe, bro. Unaelewa? Hii ni boma, boma yangu. Bro, acha nikuambie kitu ya kwanza. Kitu inatuma hizi nyumba ziwe affordable.
We nani?
Tulieni kwanza bana.
Hebu kidogo.
Tulieni.
Ona. Si ati naingia, we tulia. Ona, members, we. Oi, kidogo. We, nani? Huyu anaitwa nani? Hakuna, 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 hakuna.
Hii ni bunge ya kila mtu. Yeah.
Si upeane tu nafasi ya watu wao amalize.
Si ndio? Sa, acheni niwaambie kitu ya moja.
Kelele, kelele.
Acheni kushindaga hapa mkipelekwa na watu ati one term, one term. Si kila mtu ni wa one term, na mjue hivyo kutoka saa hii. Mnaelewa? Unaona wewe ukiamka saa 11 kwenda kuchagua huyo mtu wa one term, tutakutana na wewe pale nikirudisha Ruto. Ama aje? Kura ni yangu. Kitu ya pili, wacheni niwaambie kitu na affordable houses. Msifungwe macho mabro. Mnaelewa? Hebu imagine zile nyumba zote zinajengwa Kibera. Na ni ukweli hao watu wataingia hizo nyumba. Na unaona hakuna mtu atatolewa Kariobangi apelekwe Kibera. Ni mtu wa Kibera ataingia hiyo nyumba ya Kibera. Na for the next 30 years, uombe Mungu ukuwe uhai, tutaendelea kujenga hizo affordable houses na wale waheshimiwa tutakuwa. Unaelewa? Kitu ya pili, affordable houses ililetwa juu ya shida ya slums. Unaona, affordable houses ni kitu, ni ukweli, uko town lakini unauziwa milioni 1. Ni wapi nyumba plus land unaweza uziwa milioni 1? Acha kwa affordable houses. Kitu ya pili, acheni niwaambie, affordable houses itanufaisha watu wa wanabiashara wadogo wadogo kama mimi. Juu kitu ya kwanza kutakuwa na masoko. Mimi wa kwanza kama kutakuwa na soko, hata sitaki nyumba ya kuishi, wanipee soko. Yeah, mimi nifanye biashara. Mimi sitaki kujua kama ni one term ama two term. Juu mimi mwenyewe sijashiba, unaelewa? Alafu na kampeni ikiisha 2027, wewe utakuwa wapi? Hiyo ndio swali kubwa unafaa ujiulize. Juu siasa itaisha. Kitu ya pili nataka kuambia ni SHA. Mnaona SHA? SHA kitu ya kwanza tunaweza ongea hapa kwa public ati SHA haifanyi kazi, lakini unaona saa hii ukiweza gongo na gari pale, kitu ya kwanza ukifika hospitali ni kufungua SHA, na ukifungua SHA ni ukweli unatibiwa. Unaelewa? Mambo ni mbili hapo kwa SHA, either uchukue comprehensive insurance ama uchukue SHA. SHA ni government policy yenye tunataka kupeleka health ikuwe universal. At least hata wewe ukikufa, huyo mtoto wako atabaki nyuma, hatateseka kama wewe venye unateseka sasa hivi. Unaelewa? Kitu ya pili, hii SHA tu, hii SHA ndio itaweka database zako, si kupewa madawa hakuna. SHA, mimi nikishaenda hospitali kama Mombasa, nikuje ni login hapa hospitali hii ya Nairobi, itaoneshana nilikuwa hospitali Mombasa, so nitaoneshana last time ulikuwa unaumwa na kichwa, so this time hatuwezi kupea hizi dawa, ndio hizi. Hii mambo ya kitabu ya manual ilikuwa daktari hata ajui wewe ni mgonjwa wapi ama ushaikuwa hospitali, anakuandikia tu madawa, unaelewa? Lakini saa hii Lazima Kenya tujipange. Sisi saa hii hatufocus na hii generation iko. Hii generation iko na ukabila, imeachwa nyuma, na hii generation ndio tunataka iende, unaona? Na kutoka 2032, I promise you, nyinyi wazee lazima muende nyumbani sasa full force. 2027 mtakosa kwenda, mtaenda nusu, lakini 2032 lazima mtaenda nyumbani, mpende msipende. Si wazee wote, wewe unajua kama utakuwa na miaka zaidi ya 50 lazima uende nyumbani. Sikiza, acha kunipeleka na rada. Kitu ya pili ni mimi kama mbunge nikiingia pale Nyali, eh? Tulia. Mimi nikiingia pale Nyali, kitu ya kwanza, kitu yenye nitafanya mimi, kitu ya kwanza nitafuta wao wakubwa wote wa CDF, nilete hii mbogi yangu. Si kila mtu ako na degree. Kwani yule mtu ako na degree ya 1975 na degree ya sahi ya 2024, mbona watu wasiandikwe kazi? Kitu ya pili, mayouth, nataka kuwaambia na ninawaambia tu tukiwa hapa, 2027 usithubutu kurushia mtu mzee kura. Tuchagueni mayouth. Hata sitaki kujua ni wapi utakuwa, lakini huyo kijana mwenye atakuja pale akuambie tafadhali nichague, mchague kabisa, unaelewa? Kitu ya pili nikimalizia, 2027 tunarudisha Ruto for president. Na mimi ni tutam, unaelewa? Na nitatafuta watu wenye tutaenda tutam. Na sina maneno mengi. Asante sana.